Bwana asifiwe. Wewe unafikiria naweza kuja hivi hivi? Kuna watu nitahubiria hapa na ni ma DCI. Amen? Roho Mtakatifu mahali yuko kuna ulinzi. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako haufai kuogopa. Tunaye Baba. Tunapotembea tunatembea, anatuvalisha viatu za chuma. Viatu za chuma yenye moto. Tunakanyaga misingi ya waganga na wachawi, majini zao. Wewe unajua tangia utoke kwa mlango wako ufike kazini, ni mitego gani zinakuwa zimetekwa? Wewe unajua hivyo? Ungeziona hata ungeshtuka. Lakini anapokuvalisha kiatu cha chuma chenye moto, wewe unakanyaga zile manyoka zenyewe zilikilipuka. Kwa kilio tunasemaje? Ni vinialuha vitundu. Visena ni vitunduha. Halo, we. Ni lugha. Yaani vinalipuka. Hebu iweke vizuri pa.
Vinalipuka lipuka.
Vitunduha.
Kama
Wewe ujali unakanyaga nani ako ndani yako? Moto. Alipoingia kwenye tanuru la moto, Biblia inasema walifunguliwa mikono, miguu, wakatembea. Nebukadneza akashangaa. Praise the Lord. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo kuna jambo atafanya ambalo litashuhudiwa na watu ambao watamfuata. Wewe ni mwanamke sambuli hiyo, wewe ni mzee sambuli hiyo, ambao utataka Yesu unayemwabudu watu wakufuate ama wamkatae. Si tumeambiwa kama huo ndio wokovu? Praise the Lord. Wewe ni vituko, matusi kwa ploti ghorofa 4 unasikika pale ground floor. Wewe ndiye mshenee kamili.